Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo tunashuhudia kwa sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuna taarifa ambazo si nzuri kuhusiana na swala la wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC wa mzunguko wa 22 dhidi ya Coastal Union, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2025. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Simba Sports Club wameweza kupata pigo zito kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao waliweza kupata majeraha katika mechi dhidi ya Azam Football Club, na wachezaji hao siku ya leo wameshindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya majeraha waliyopata. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo imeweza kutolewa hii leo ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Simba anayecheza eneo la goalkeeping, hapa tukienda kumwongelea MOUSSA CAMARRA Pinpin ambaye aliweza kudaka katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao Simba walimaliza kwa sare ya bao 2-2. Basi fahamu golikipa huyu MOUSSA CAMARRA Pinpin hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimeweza kurejea mazoezini leo baada ya mchezo uliopita dhidi ya Azam Football Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba kuna taarifa zinadai kwamba golikipa huyu hayuko fiti kwa sababu ya mchezo ule dhidi ya Azam Football Club. Lakini habari njema ni kwamba golikipa Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abel ndio magolikipa ambao wameweza kutrain. Alkadhalika kwa golikipa Aishi Manula naye pia siku ya leo hajaweza kuonekana katika mazoezi ambayo Simba Sports Club wameweza kuyafanya hii leo. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu mlinzi CHE MALONE Fondoh, ambapo sote tunafahamu CHE MALONE Fondoh aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Sports Club. Sasa taarifa inasema mlinzi wa kati wa Simba Sports Club CHE MALONE Fondoh anaendelea vizuri kwa sasa na kuwa amepata jeraha kubwa kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia kusikia, lakini CHE MALONE Fondoh bado anaendelea na vipimo na baada ya saa 48 kupita tangu alipoumia ndio watu watajua kama atakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaelekea Arusha kucheza mechi dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tunaona inao pia si taarifa nzuri, kwa sababu ukimwangalia CHE MALONE Fondoh ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano naye pia akakosekana katika mchezo ujao wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, basi una nafasi ya kutuambia eneo la comment kati ya CHE MALONE Fondoh kuumia kwake, je, beki gani anayestahili kuanza katika lile eneo la nafasi yake? Je, ni beki anaofahamika kwa jina la Chamou Karaboue ama Hussein Kazi? Kwa hiyo toa mapendekezo yako beki hapa ambaye unaona anaweza kuchukua nafasi ya beki huyu wa katikati ambaye ameumia, hapa tukienda kumwongelea CHE MALONE Fondoh. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu kiungo mkabaji, hapa tukienda kumwongelea Mzamiru Yasin Selemba. Sote tunafahamu Mzamiru ni miongoni mwa wachezaji waandamizi wa kocha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa anasema Mzamiru Yasin kiungo wa Simba Sports Club atakosekana kwa wiki 2 baada ya kuumia nyama za kisigino. Mzamiru kwa sasa anaendelea na matibabu. Mzamiru Yasin Selemba ataukosa mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga Sports Club Machi 8 kwa sababu atakaa nje kwa wiki zaidi ya 2, na vile vile anatarajia kuukosa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo tunaona hii si taarifa nzuri, hususan ukimwangalia kocha, yeye anapenda wachezaji wake wote wawe fiti, lakini ndio hivyo, naye Mzamiru Yasin Selemba ameweza kuumia nyama za kisigino akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio taarifa kuihusu klabu ya soka ya Simba kuhusiana na wachezaji wenye majeraha. Kama tulivyokuambia hapo, kuna CHE MALONE Fondoh, kuna Mzamiru Yasin Selemba, kuna golikipa MOUSSA CAMARRA Pinpin sambamba na Aishi Manula hajaweza kuonekana mazoezini wakati klabu ya soka ya Simba leo wakijiandaa na mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Nini maoni, mtazamo? Unao nafasi pia na wewe ya kuweza kudondosha maoni katika comment hapo na kutoa faraja kwa wachezaji hao Simba ambao wameweza kuumia wakiwa wanaitumikia klabu ya soka ya Simba.